Kama kawaida tuliokuwa
Simba inapepea.
tunalihitaji, tuliokuwa tunalitarajia ndio hili ambalo limetokea. Dakika 90 za jasho na damu, Simba ana qualify robo finali. 2 3 20 3 20 2 20 23 24 tuna qualify kwa mara ya 4 mfululizo klabu bingwa barani Afrika. Naam.
Sawa, lakini ushindi ambao umejitokeza kwenye mchezo wa leo, pengine watu imekuwa kama surprise, lakini wengine waliingia wanajua kabisa leo tunamfunga hata goli 8, goli 9, lakini imekuwa goli 6. Ilikuwa ni rahisi sana.
Hapana, mechi ilikuwa ni ngumu. Unajua hakuna mtu anayeingia uwanjani akijua kwamba leo anaenda kumfunga mtu goli 4, 5, 6. Hapana, kuna vitu vinakuwa ni automatically approach ya game ambayo unakwenda nayo, unaiangalia imekliki kwa mpinzani wako, yep. Unaangalia kabisa mtu anapoingia kwenye kopi na mpiga goli kama ambazo leo tumezishuhudia. Lakini hakuna mtu anayetoka nyumbani akajua kabisa leo Simba anakwenda kufunga goli 6, kwa sababu kitu cha muhimu leo ilikuwa ni Simba qualify. Na qualify kwenda robo finali, Simba ilikuwa inahitajika apate alama 3 ambazo zinakwenda kutu compete na Wydad ambaye pia alikuwa ni mpinzani wa Simba. Simba mpinzani wake alikuwa Jwaneng Galaxy, mtu wake wa karibu ambaye alikuwa wana compete katika nafasi ya kwenda kuqualify alikuwa ni Wydad Casablanca. Mwisho wa siku Simba anapata alama 3 ambazo zinakuwa, sijajua mechi ya Wydad na ASEC labda kama imechezwa au la, bado sina takwimu nzuri, lakini hata kama akishinda moja kwa moja Simba na qualify robo finali. Kwa hiyo ni faida ya Simba kushinda mechi of course.
Ameshinda
Kwa hiyo ina maana Simba head to head ndio inampeleka robo finali ambayo sasa tunasubiri CAF wenye wamiliki wa mpira huu kwamba wa Champions League wao watachezesha draw kujua nani na nani atacheza na nani, ndio kitu ambacho tunakisubiri.
sawa.
Hichi ambacho kimetokea leo, naamini ya kwamba ni kisasi ambacho umekilipa kwa Jwaneng kutokana na kile ambacho kilitokea miaka ya nyuma ambapo mlivyokutana.
Hii ni slogan tu ambayo kwamba mimi naamini kwamba kiongozi wetu aliitengeneza, msemaji wetu aliitengeneza at least kuleta hamasa. Mimi sidhani kama Simba wana kisasi na Jwaneng kwa sababu ile 20 21 nafikiri sijui ile wakati wanacheza kwenda group stage. Simba awali alianza kumfunga Jwaneng goli 2-0. Wao wakaja wakapindua meza kuwafunga goli 3-1. Kwa hiyo mimi sidhani kama mechi ya leo ilikuwa ni kisasi, ila Simba alikuwa anahitaji kwenda robo finali. Kwa hiyo utakapokutana na Simba ikiwa wanahitaji kitu chao, bwana, hiyo ni mechi ni balaa sana. Angalia jinsi gani ambavyo tumekwenda kukutana na Horoya tukamtia goli 7. Tumekuja kukutana naye Jwaneng Galaxy. Kuna kitu Simba, wana Simba wameshazoea maisha ya kuingia robo finali. Sisi huwa tunakwenda tu kukwama sehemu ambayo ni ya robo kwenda nusu, na hicho kitu tunajaribu kulisiti kila mwaka kila mwaka, lakini naamini mwaka huu uongozi, wanachama pamoja na mashabiki watakaa chini kutafakari ili kuweza kuvuka hii hatua kwenda nusu finali.
Wimbo unabadilika sasa unavyoona kuanzia kesho labda au kuanzia leo, kutoka kwa Pacome kwenda kwa Chama.
Yaani inazungumziaje swala lako sijaelewa?
Yaani wimbo unabadilika kwa sababu walianza kuimba sana Pacome Pacome kutokana na performance ambayo alikuwa anaifanya kwenye michezo yao dhidi ya Yanga. Lakini leo tumemwona Chama amekuja amefanya vizuri zaidi, amefanya bora zaidi, ametoa assist, amefunga pia. Tutegemee wimbo huu kubadilika kuanzia kesho, leo.
Hapana, unapomzungumzia Chama, unapomzungumzia Pacome, kila mtu ana majukumu yake kwenye timu yake na logo yake ya timu ambayo anaipambania. Chama anaipambania timu yake ya Simba Sports Club, kujua kwamba yeye kama mchezaji wa Simba, maisha yake ya Simba yako Simba. Kwa hiyo kinachohitajika ni kwamba yeye acheze kama mchezaji wa Simba. Pacome, the way Pacome anacheza kwa Yanga kama Pacome. Sasa ukitaka kuwa compete hawa watu, kila mtu ana weakness zake na kila mtu ana faida yake. Chama kama mchezaji, kama binadamu, naye ana mapungufu na Pacome ana mapungufu ukijaribu kuangalia, lakini kila mtu anaipambania logo ya timu yake. Kwa hiyo kusema kwamba kila mtu aiongelee, amuongelee mchezaji wake, hii itakuwa kama kizazi cha Cristiano Ronaldo na Messi, kwamba hawa watu mpaka leo majibu yao hayajapatikana. Ni nani ambaye ni bora katika hiki kizazi ambacho kimeshapita kwa hawa watu wawili?
Kwa hiyo bado wakati wa kusema wa kuwalinganisha.
Ano, Chama mimi naweza nikasema Chama bado, yani Pacome kumfikia Chama bado, kwa sababu Chama ametupa vitu vingi sana katika misimu mitano mfululizo. Kwa hiyo Pacome huu ni msimu wake mmoja, hajatupa vitu vizuri. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba tumpe muda yeye kama anaweza kuja kuvipita vitu ambavyo vya Chama Clatous ambao mimi nimeshuhudia amebeba Simba kwenye mabega yake kwenda kuingiza Simba robo finali, kuingiza Simba makundi zaidi ya mara mbili, nashuhudia. Anawafunga AS Vita goli lake la mguu wa kulia, anakwenda kuwafunga Nkana Red Devils goli la hatari mpaka leo bado lipo kwenye record za CAF. Kwa hiyo inaweza nikasema kwamba bado mimi Chama na Pacome siwezi kumlinganisha Pacome na Chama kwa sababu ya matukio ambayo Chama ambayo ameyafanya. Kwa hiyo tuendelee kusubiri kama Pacome atakuwa na consistency nzuri ya ligi yetu ndani, basi Uwanjani kila kitu kinaongea na namba zinaongea kwamba Pacome amefanya nini, Chama amefanya nini katika misimu ambayo Pacome atajaliwa kuwepo Dar es Salaam Young Africans.
Labda Chama huwa anaona bwana hizi story ambazo labda zinazungumzia kuhusiana na Pacome, lakini akija uwanjani unaona kabisa anabadilika. Kuna kitu labda unakitazama kwa Chama huwa anakitazama watu wakiwa wanamzungumzia yeye kwa upande wake, labda ndio kinambadilisha zaidi au ndio uwezo wake?
Hapa mimi namfahamu Chama zaidi ya miaka 6 sasa hivi. Alivyoondoka akarudi tena. Kwa Chama ni ufunguo wa Simba. Muangalie Chama hatari yake anapokuwa ndani ya boksi. Akiwa ndani ya 18 tini pale. Yaani anakuwa na utulivu wa hali ya juu. Yaani unaweza kusema huyu mtu amezaliwa au aliokotwa. Kwa sababu angalia jinsi gani ambavyo leo kama light forward ya Simba kama wangekuwa na utulivu zaidi ya goli 10 zingepatikana pale. Na yeye mwenyewe aligongesha mipira miwili inagonga mwamba. Ina maana kwamba mahesabu yake ambayo yalikuwa kidogo yamedrop. Lakini yote kwa yote mimi naamini Chama ni mchezaji mtulivu, ni mchezaji ambaye anayejua Simba, mashabiki nyuma yao kuna kama watu 35 milioni wanashangilia Simba, wanahitaji nini? Na yeye anajua jinsi gani mashabiki wake kitu gani awape. Kwa hiyo yule ndio Chama, Clatous Chota Chama, acha tumlilie na sisi acha tuendelee kumsupport kama mchezaji wetu.
Kwa hiyo unaamini ya kwamba Chama wimbo wake utaendelea kubaki pale pale, imefananishwa na wachezaji wengi, lakini kwa sasa ni Pacome?
Of course sisi Chama bado tunamuona kama ni legend wa Simba pale, kwamba ni ndo top, ndo star wa Simba. Hakuna mchezaji ambaye unaweza kusema sasa hivi Simba pale ni star zaidi ya Chama. Sijui unaelewa? Kwa hiyo tunahitaji kama labda wanataka viongozi wetu kumleta mtu wa hali ya kumzidi Chama, it is okay. Tunahitaji Simba yetu iwe juu zaidi. Tunahitaji wachezaji wenye quality kubwa zaidi hata ya Chama, hata mara tatu yake. Yote kwa yote tunashukuru kwa kile ambacho Chama anatupa.
Okay, tunashukuru sana.
Asante sisi.